Wakazi 500 kutoka kaunti ya Nakuru na viunga vyake wanatarajiwa kupokea matibabu ya macho bila malipo katika hospitali ya Bloom iliyoko mjini Nakuru. Kwa mujibu wa mshirikishi wa shirika la Hands for Charity, Daktari Habsha Mohamed, ni kuwa wanalenga kuwapa matibabu ya upasuaji wa macho wakazi kutoka jamii zisizojiweza na ambao watatibiwa ugonjwa wa macho unaojulikana kama cataract. Akizungumza na waandishi wa habari katika siku ya pili ya kambi ya matibabu ya bure inayofanyika kwa muda wa siku 5, Daktari Habsha ameutaja ushirikiano huo kama utakaohakikisha kwamba wanaougua ugonjwa huo wa macho wanapata msaada na kurejesha uwezo wao wa kutazama vyema.
We are super happy with our partnership with Bloom Hospital in Nakuru, Kenya, and we're super proud with this partnership among all of us. So the target of this project is to conduct more than 2,000 screening distributed among different communities surrounding Nakuru. We're getting around 500 patients who is in great need for cataract surgery. So the most important element of this project is it's mainly directed for the most vulnerable and most marginalized people in the area.
Kwa upande wake, Daktari Ahmed Farag amewarai Wakenya kujitokeza mapema kufanyiwa ukaguzi wa macho na kupata matibabu iwapo watagunduliwa na matatizo yoyote ili kujiepusha na hatari ya kupoteza uwezo wao wa kuona.
Some of the challenges we found that like 10% of the patient, they don't take any medical care, so that's why they come with a bad situation of the eyes. We said it's late case, eyes has infection, it's become a bad prognosis. Some of the patients, they change between cataract and glaucoma, and now we're not able to help him. This is make our heart is not happy, but this is the situation. So some of the challenges also children in the school. Some of the children in the school, they can't see very well. So we ask from here, from your members, we ask anyone found a children who can't see very well, he should advise him to do eye checkup, because sometimes we think that the children are not able to study well, but the truth, he can't see well.
Aidha, baadhi ya wakazi waliosaidika na mpango huo wameishukuru hospitali ya Bloom pamoja na wadhamini walioshirikiana kuhakikisha kwamba wanapata msaada huo.
Tulikutana na watu ya Blue na wakaniandikia nikuje nishijwe macho, ikaonekana iko na ugonjwa, na nikakuja nikachijwa macho moja ilikuwa na hiyo katra, sijui katra, ikafasuliwa na macho yangu inaona. Sasa ninawaona wote. Nataka kwenda kutengenezwa hii jicho ingine ndio ipate kuongezwa nguvu na hii ndio iweze kuona vizuri.
Nimeleta mtoto kwa ajili ya alikuwa na shida ya macho. Nilikuwa nimempeleka yeye dawa mahali fulani, lakini haikusaidika vile, so nimeleta yeye hapa ili asaidiwe. Nimeingia huko, amepimwa, wamesema lazima mpaka afanyiwe operation.
Tulikuja hapa kufanyiwa operation, tulikuja check up. Sasa jana nilifanyiwa operation nikakuwa successful, na leo ninarudi alafu iangaliwe. Ninataka tu kuwashukuru hawa watu kwa maana wameleta hiyo msaada.
Nikiripotia Mwanga wa Sauti, jina langu ni Isaac Waihenya.